Tunaendelea na suala zima la uombaji wa bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, na tuzungumzie suala zima la watoto. Kwenye fomu ya kuomba kuna sehemu inakwambia kwamba number of children, idadi ya watoto. Sasa pale unaweza kama huna mtoto unaweka 0, 0. Kama una mmoja unaweka moja. Kama una wawili unaweka mbili, una watatu unaweka tatu, kama una wanne unaweka wanne. Hicho ni kitu cha kwanza. Usije ukaweka 0 afu baadaye unasema kwamba bwana nilikuwa sijui nilisahau. Huwezi kusahau kama wewe una mtoto au huna mtoto. Tuanzie hapo. Na ukisema una mtoto iwe ni 1, 2, 3, 4, lazima yule mtoto uwe na taarifa zake, tarehe ya kuzaliwa, amezaliwa wapi, jinsia yake, nchi aliyozaliwa, pamoja na picha, ambayo picha tutakuja kuzungumzia vigezo vya picha. Lakini mtoto ni nani? Swala la kwanza, mtoto lazima awe ni mtoto wako wa damu, biological child. Hiyo ni namba moja. Kama sio biological child, basi awe mtoto wa kambo, step child. Step child ni nani? Ni wewe umefunga ndoa na mtu ambaye ana mtoto tayari. Wewe ni baba wa kambo au wewe ni mama wa kambo, step father, step mother. Yule mtoto unaweza kumweka mle ndani. Kipengele cha tatu, mtoto ni yule ambaye umeenda kufanya adoption, umemuwasili. Maana yake ni nini? Sio kwamba wewe baba yako au sio shangazi yako au rafiki yako alifariki kwenye ajali kule, au umeweza kumlipia mtoto ada kwa sababu umechukua mtoto yatima ukaweza kumlipia ada, basi unasema yule mtoto kama ni wa kwangu kwa sababu namlipia ada tangu ana miezi mingapi. Haijalishi, sio mtoto wako. Kama ni mtoto wako, nenda mahakamani. Adoption lazima iende mahakamani, uwe na cheti cha adoption toka mahakamani. Ukaweka ni mtoto wako, ukaenda kwenye interview akawa sio mtoto wako, maana yake wenyewe hawana explanation nyingine, ni kwamba ulikuwa unadanganya, unataka kufanya immigration fraud, kuwaleta watoto ambao sio wa kwako Marekani, wanakunyima visa. Ikabainika ni mtoto wako biological, hukumweka mle ndani, maana yake wanakunyima. Ukasema una mtoto, ukamchukua mtoto wa jirani, ukasema ngoja nimweke nitaondoka naye, wanakunyima. Mtoto ni wa kwako, biological, stepchild au adopted child. Na adoption lazima ifanyike kwa amri ya mahakama na sio vinginevyo. Umri wa mtoto ni upi? Ni yule ambaye hajafikisha miaka 21. Any person under the age of 21. Sasa leo hii huyo mtoto ana umri wa miaka 20. Kesho kutwa ana umri wa miaka 21. Ila una apply leo hii, yule mtoto lazima umweke mle ndani. Kama yule mtoto miaka 20 matokeo anakuja kutoka amefikisha miaka 21, still yule mtoto ataruhusiwa kuja Marekani na wewe, kwa sababu siku ya kuapply yule mtoto alikuwa under the age of 21, alikuwa chini ya miaka 21. Kwa hiyo sasa unapokwenda pale lazima narudia tena, mtoto awe chini ya miaka 21. Ukimweka mtoto, ukiweka birthday ya mtoto kama na miaka 21 itagoma kuingia mle ndani, kwa sababu ina calculate automatic, itakwambia mtoto ameshazidisha pale. Sasa ni jukumu lako wewe. Tunafahamu kuna watoto, wazazi wengi watoto wenu wanakaa shule za boarding au wanakaa na ndugu wengine wako mbali na wewe. Ni jukumu lako wewe kuhakikisha kwamba unakuwa na picha ya mtoto wako mapema mno. Tutazungumzia vigezo vya picha. Picha ina background nyeupe, picha sijui asiwe amevaa miwani, picha lazima anaangalia hivi, asivae makofia. Kwa hiyo tutazungumzia masharti ya picha ambayo lazima uipige picha mapema kama mtoto wako anakaa mbali na wewe, ili muda wa kuapply ukifika tayari ile picha unakuwa nao. Sio unakuwa unakuja kuapply unasema bwana mimi sina picha, fundi kudanganya bwana wewe apply tu, sema huna mtoto, alafu kisha shindo utakuja kumweka huyo mtu anakuingiza chaka na kurusha tango poli, kwa sababu ukija kumweka yule mtoto wanakuja kukunyima, wanakunyima visa. Na ukienda peke yako kumleta huyo mtoto sababu ulishamkana sio mtoto wako, huo ni mziki mwingine mkubwa mno ambao uta involve thousands and thousands of US dollars, na vile vile utahitaji mwanasheria. Kuna makorokoro mengi ambayo inabidi uyafuate kuweza kukamilisha ile pale. Kwa kitu kikubwa ni kwamba usidanganye. Una mtoto, weka mtoto. Hakikisha unapata picha yake mapema, unakuwa nayo katika mazingira yale pale. Instruction iko hivi: failure to put your child or to put a child who is not yours will lead to the disqualification of the visa. Hutopewa visa kama ukishinda. Hawatajua ni mtoto wako, lakini ukishashinda ukienda pale balozini watajua, kwa sababu utashindwa kutoa vitu ambavyo vinatakiwa na utanyimwa visa katika mazingira na mele pale. Kuepukana hizo dhahma katika mazingira ya haraka, pata Picha inayotakiwa na una mtoto, sio kaka sifuri afu unasema nilisahau. Huwezi kusahau kama huna mtoto. Kama una mtoto unamweka pale. Na mtoto tumeshazungumza vigezo vyake ni vipi ili uweze kupata. Ukishinda baba, mama, watoto. Na haimaanishi kwamba mtoto lazima mtoto wako ulizana mke wako. Kuna mtu mwingine hajafunga ndoa, yani kwamba yeye ni single lakini ana mtoto. Mtoto awe anaishi na wewe, awe anaishi na mama yake, anaishi na bibi yake, lazima umweke ni mtoto wako. As long as mtoto wako lazima umweke pale, haijalishi anaishi wapi, katika mazingira ya namna hiyo hapo.